Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-akramin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, tumeeleza katika kikao kilichotangulia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ada hii na mila hii ya watoto wa kupanga ameiharamisha marhala mbili. Sehemu ya kwanza tulieleza tahrim at-taklifi. Sasa tueleze namna alivyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mara ya pili aliharamisha namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kuwa ashatumilizwa ni Mtume, Zaid bin Haritha kama tulivyoeleza alikuwa ni mwanawe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kuharamisha hili jambo kupitia kwa Zaid bin Haritha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwathibitishia ulimwengu kwamba mtoto huyu hata baba akadai ni mwanawe hawezi kuwa mtoto wake. Alimwoa Zaid bin Haritha binti ya Kiquraish kutoka mlango wa Bani Hashim, nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa. Mama ya huyu mke aliolewa na Zaid anaitwa Umaima binti Abdul Muttalib, ambaye ni shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwoa Zainab, Zaid bin Haritha, lam yakun al-aish ala ma yuram, maisha yao hayakuwa na raha, kawa khilafat, mizozo mingi kweli kweli, mvutano, kwa sababu Zainab alijiona kwamba yeye si kufu yake na Zaid. Zaid alikuwa abdan mamlukan, alikuwa mtumwa. Basi ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, imembidi akubali kama mu'mina, lakini ikawa taabu kweli kweli moyo wake kukaa na Zaid. Alishtakia mara mbili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye alishindwa kuvumilia, akampa talaka Zainab. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab atakapoachwa na Zaid utamuoa wewe. Hili suala likawa gumu kweli kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zito, kwa sababu adatul arab anna zawjata almutabanni la tahillu lilabi, mke ambaye ameolewa na mtoto aliyekuwa wako uliyejinasibisha naye hawi halali kuolewa na baba. Kama yahrumu ala al-abi an yatazawaja mutallaqata ibnihi min sulbi, kama ambavyo sheria ni haramu baba kuja kumwoa mke aliolewa na mwanawe. Kwa hivyo Waarabu wanajua hivyo kwamba Zaid ni mtoto wa Muhammad, itakuwaje kwamba ajamuoe tena mke alioachwa na Zaid? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana al-amru alayhi shaqan, jambo hili likawa zito sana. Kila anapokaa anafikiria, mimi nitakapomuoa Zainab, madha yaqulu al-arab, madha taqulu al-arab wa madha yaqulu an-nas. Itakuwa ni mambo marefu sana, mazungumzo, watu watakuwa katika baraza zao wananisema mimi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kallafa nabiyahu an yatazawaja Zainab, Mwenyezi Mungu alimwamuru hivyo na akamlazimisha kwamba amuoe Zainab. Na baada ya kumalizika eda ya Zainab, Allah subhanahu wa ta'ala nini alichofanya? Jamaa malaikatahu fi samaa, aliwakusanya malaika mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala qala lahum ishhadu annani zawajtu Zainab li habibi Muhammad, kuweni mashahidi mimi namuoza Muhammad Zainab. Kuanzia leo Zainab ni mke wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akaifungisha hiyo ndoa mbinguni, mashahidi waliokuweko ni malaika. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Zainab, ni mke wake, akawa anaishi naye. Lakini kama tulivyosema, ikawa ni maneno mengi sana wanayozungumza Makuraish. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya katika surati Al-Ahzab kumuondolea lawama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye Hajaoa mtalaka wa mwanawe, hana mtoto Muhammad. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kiume wote wamekufa, Al-Qasim, Abdullah, Ibrahim. Hana mtoto wa kiume. Kwa hivyo Muhammad hajaoa mtalaka wa mwanawe, ni mtoto wake yupi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim. Alipoishi Zaid na Zainab na wameishi maisha yao kamili ya mke na mume, baada ya kuachana, zawajnakaha, sisi tulikuozesha Zainab. Kwa sababu gani tukuozeshe Zainab? Na wanawake wako wengi wa Kiquraish, wewe waweza kuoa mwanamke yoyote, kwa nini umoe Zainab? Tulipanga hivyo awe ni mke wako Zainab, likai la yakuna harajun ala almu'minin, ili kusiwe na dhiki yoyote kwa waumini, fi azwaji adiyaihim, kuwaoa wanawake wanaoachwa na watoto wao kupanga. Idha qadaw minhunna wataran, wanapoishi na wale wanawake wamewaacha. Kwa hivyo si kwako wewe tu, tunatoa ruhusa kwa yoyote aliyekuwa tabanna biwaladin, alijinasibisha na mtoto kwamba yeye ndiye baba mtoto yule na hakumzaa yeye. Ikitokea ameoa kisha akaacha yule mke, yoyote ana ruhusa ya kumwoa na hilo halina kosa lolote. Wa kana amru llahi maf'ula, na hiyo ni ruhusa iendelee kwa yoyote. Hapa ilipoteremka aya hii, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijikuta murtaha albal, ya nafsi yake angalau sasa ana raha, atapumzika na ndimi za Makuraish kumsema vibaya kwamba ameoa mtalaka wa mwanawe. Na ikhwat alkiram, Allah subhanahu wa ta'ala kuliharamisha suala hili ni kwamba lina athari ambazo mbaya, yatarattab alayhi bima huwa haramun wannasu yahsabunahu halalan. Kuna mambo mengi ambayo huja ambayo ni ya haramu, lakini watu wakachukulia kwamba hii ni ruhusa, hakuna tabu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka sheria za dini, mwanamke ana mahram ambaye anaruhusika yule mke kukaa yani wazi nywele zake, mwili wake, mbele ya watoto wake, mbele ya mumewe, kwa sababu hawa ni watu ambao ameruhusiwa. Lakini tunapokuja kuangalia suala hili, mtoto huyu alichukuliwa kwa watu wengine, akaletwa katika ile familia, akanasibishwa na yule baba. Watoto wanamchukulia ni ndugu yetu, na yeye anawahesabu binti wako pale ni dada zake. Kwa mwingiliano huu, msichana aliyoko ndani ya ile familia atakaa ndani ya nyumba bila ya kustiri, bila hijab, bila kujistiri mwili wake, bila hijabu yoyote. Huyu ambaye ni kaka yake atakuwa anamwangalia mwili wake, uzuri wake, ambapo yeye hafai, ni haramu, ni dhambi. Yule mwanamke kujiachia mwili wake mbele ya huyu ni haramu, lakini watu walichukulia hilo ni sawa. Kadhalika vile vile huyu mvulana anaweza akawa khalwa ndani ya nyumba na mamake anavyochukulia ni mama, walaisat ya ummu, na yule si mamake wa kumzaa. Kwa hivyo atakuwa yule mke hafai kujiachia mwili wake mbele ya huyu mtoto, amuone mapambo yake, amuone uzuri wake, lakini hilo litakuwa lafanyika bila ya junaha yote na ni haram, itakuwa dhambi zaendelea hapa. Alafu vile vile inapotokea kwamba baba amekufa, ikigawa mirathi, inapogawa ile mirathi, huyu mtoto anachukua fungu la mwana, yani kama mtoto aliye wa yule baba. Kwa hivyo anarithi sawa na watoto wake, anarithi sawa na hawa dada zake walioko pale, na yeye hayumo kwenye mirathi. Allah anasema wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'd fi kitabillah, wale ambao ndio watoto waliozaliwa damu na yule baba ndio wana haki kurithi. Sasa huyu anarithi mali ya nani na huyu si babake? Itakuwa hapa ni dhulma inayofanyika, kudhulumika wale watoto ambao wamemhesabu ni kaka yao. Kwa hivyo Uislamu kwa kupitia mlango huu uliona kwamba ufungwe, iwe ni haramu watoto hawa wanasibishwe na watu wao na baba zao waliowazaa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akazungumza haya masala kwa uzito mpaka kumwamuru Mtume amuoe mtalaka wa Zainab ili wa Zaid, ili ijulikane kwamba hili jambo si la kweli, kuthibitisha kauli yake, dhalikum qaulukum biafwahikum, hayo ni maneno mnayasema nyinyi, wala huyu mtoto hawezi kuwa ni mtoto wake kweli, na mke aliyemwacha yeye hawezi kuwa haramu kuolewa na huyu baba. Tunaomba kwamba nasaha kama hizi tuzichukulie umuhimu na uzito mkubwa, kwa sababu lolote ambalo ulikuwa ulifanya hujui, basi huna lawama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukaidi ambao utaendelea nao baada ya kujua ni haramu, itakuwa unatafuta hasira za Allah na laana ya Mwenyezi Mungu na adhabu itakuwa kusubiri akhira. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.